Utu Club oye!
Oye!
Kwanza tunaanza na kikao. Tuanze na mahudhurio. Amani,
Nipo.
Nuru,
Nipo hapa nimetulia.
Kibena.
Anamsaidia bibi yake kuvuna maboga.
Sawa, Kibena hayupo. Baraka. Baraka. Baraka? Sawa. Hayupo. Yupo nyumbani anamlea Mwenda.
Koba, kama ulijua Baraka yupo nyumbani, kwa nini umemuita jina? Na pia wote ambao tuko hapa unatuona. Koba, Amani, Nuru na bingwa Kiduchu. Tumemaliza zoezi la mahudhurio.
Nani anaongoza kikao cha leo? Kiduchu?
Wewe Koba.
Asante. Tuendelee na mahudhurio. Nina?
Hayupo.
Hayupo.
Sawa. Leo nataka tuzungumze kuhusu jinsi tunavyoweza kujumuika na watoto wenye
Ni nini hiko?
Kinasikika kutokea msituni.
Twendeni, twendeni.
Subirini, nilitakiwa kuambiwa Ah, basi bwana, nisubirini.
Kiduchu, siwezi kupita njia hiyo na kiti changu.
Samahani, sikufikiria kabisa.
Baba! Hapana! Baba!
Huyo ni Dachura au?
Twende, tunaweza kupita njia ya kuelekea kwenye dimbwi. Nuru, tuongoze.
Dachura, nini kimetokea?
Mambo Nuru, tumepata habari ya kuhuzunisha kupitia mtandao wa ForestNet. Baba yake Dachura alikuwa anaumwa wiki chache zilizopita. Hivyo tumepata taarifa kwamba amefariki.
Pole Dachura.
Pole sana Dachura.
Sana Dachura.
Dachura, imewezaje kuwa? Oh.
Dachura, rudi. Tuko hapa kwa ajili yako.
Nadhani
Nadhani anahitaji muda wa kuwa peke yake. Njoni tukae hapa karibu kama itatokea atatuhitaji, lakini kwa sasa tumpe nafasi.
Inabidi tuzungumze naye kuhusu baba yake. Inabidi alizungumzie hili.
Hapana Nuru, kwa sasa ana huzuni sana. Tunahitaji kumchangamsha. Tunahitaji kumfanyia kitu kitakachompatia tabasamu na kusahau anachopitia.
Tunahitaji wimbo. Nyimbo ni tiba ya nafsi.
Mama yangu alipofariki, tembo wengine kutoka mbali walikuja kumwona na wote tulipuliza mikonga yetu kwa ajili yake. Tunaweza kufanya hivyo kwa ajili ya Baba Chura.
Unaonaje Koba?
sijui.
Basi, ngoja nikachukue mpira wangu. Mpira ni tiba ya nafsi.
Ngoja nikalete Trankalaki Charming ili tupulize vizuri.
Twende wote.
Hapana. Mnaenda wapi? Sawa, nitaongea na Dachura mimi mwenyewe. Unakuja Koba? Koba? Itabidi ubaki mwenyewe basi.
Baba, upo wapi? Ni mimi Koba. Nimekukumbuka sana.
Pole sana Dachura. Bila shaka huu ni wakati mgumu sana kwako. Itakuwa unajisikia huzuni sana. Ungependa kukumbatiwa? Bibi yangu huniambia mimi ni mkumbatiaji mzuri sana. Oh, hapana. Sawa, sio mbaya. Tunaweza kuongea tu. Unaweza kuniambia Toto Tembo, Amani, mnafanya nini?
Majonzi tunalia kweli.
Tabasamu!
Kiduchu, hilo halikuwa neno sahihi kwa
Amani, ona sasa. Anahuzunika zaidi. Tunahitaji wimbo wa kuchangamsha.
furahi, furahi, tufurahie sasa. Tabasamu, tabasamu, tutabasamu wote sasa. Furahi, furahi, tufurahie sasa. Tabasamu, tabasamu, tutabasamu wote sasa.
Shh. Amani, Kiduchu, Toto Tembo, mnachokifanya hakisaidii. Dachura, njoo, achana nao, njoo tuongee.
Mwangalie Kiduchu, anapiga danadana. Kiduchu, danadana, angalia, na wewe utatabasamu pia. Ah!
Ah!
Nuru, umemwangusha kwenye dimbwi.
Wewe si ndo umenipiga na mpira?
Haya maji ni machafu jamani, tusaidieni.
Kamateni mikono yetu.
Maji yameingia kwenye mkonga wangu.
Hapana.
Achoo!
Vuta kama hivi Amani.
Lakini unatakiwa ushikilie.
Acheni!
Koba,
Mlitakiwa kumsaidia Dachura, badala yake mnaharibu kila kitu.
tulitaka kuzungumza naye.
Tulitaka kumfurahisha.
Ona sasa mlichokifanya ni kumwangusha.
Samahani Dachura, rudi tafadhali. Unajua alikuwa ameanza kufurahi.
Kuna nini cha kufurahisha pale? Ni majonzi matupu.
Usilie Koba, kila kitu kitakuwa sawa. Jikaze, sawa?
Mpeleke Koba nyumbani. Mimi nitamsubiri Dachura ili tumuombe msamaha.
Asante Toto Tembo, hilo ni wazo zuri. Tulitakiwa kumpatia nafasi zaidi.
Na kusikiliza anataka nini?
Twende Koba, twende nikupeleke nyumbani.
Haya Mwenda, rusha mpira. Rusha mpira kwa kaka yako Baraka. Yaka. Ndiyo. Pointi 3 kwenye kikapu zimetupiwa na Air Mwenda. Koba. Hapana. Mimi ni Baraka. Yaka. Koba. Koba. Oh, ni Koba. Koba, nini kimetokea? Mbona una
Mambo Baraka, tunaweza kukaa?
Kiduchu, umeloa na unanuka kama
Ni maji ya kwenye dimbwi tu. Tulikuwa kwenye dimbwi la Dachura.
Baba yake amefariki, inahuzunisha. Pole Koba, sikutaka kuku.
Mwenda. Oh, unanikumbatia. Asante sana Mwenda. Baraka, unaweza kuambia kuhusu baba?
Sawa. Ni kwa kiasi gani mnafahamu kuhusu baba yetu? Sio baba yake Mwenda, baba yetu. Sawa. Nitaanzia mwanzo. Hatujawahi kuzungumzia hili jambo, lakini unajua kulitokea vita mbaya sana nchini kwetu na ikabidi tukimbie. Nilikuwa bado mdogo, mdogo kuliko Mwenda, kwa hiyo sikumbuki chochote. Lakini Koba alikuwa na miaka 3, anakumbuka. Tulivuka mpaka wa nchi na ikabidi tuishi kwenye kambi ya wakimbizi.
Wakimbizi ndio nini?
Shh! Amani, usimkatishe.
Ni sawa tu, mkimbizi ni mtu ambaye amelazimika kuhama nchi yake ili kukimbia kitu fulani kibaya kwa kujaribu kutafuta makazi mapya. Kwa hiyo sisi tulikuwa wakimbizi. Nadhani sisi ni wakimbizi, lakini pia ni wakazi wa Kokotoa. Mama anasema tuna maisha mapya hapa na hatupaswa kutazama mbele tu, mbele kwenye kesho njema, na tusitazame nyuma kulikojaa majonzi.
Oh, kwa hiyo familia yenu iliishi kwenye kambi ya wakimbizi?
Mama na Baraka na mimi ndo tuliishi huko, lakini baba hakufanikiwa kufika. Tulitakiwa kujumuika naye kambini, lakini
Hatukuwahi kusikia habari zake tena.
Oh.
Oh.
Lakini kambi haikuwa mbaya sana. Ilikuwa ni kama mji tu. Tuliishi kwenye hema, lakini watu wengine walijenga nyumba. Na Baraka na mimi tulikuwa na marafiki kule na tulicheza nao muda wote.
Tena kambi nzima mimi nilikuwa juu kwenye kukimbiza kerengende.
Lakini mama muda wote alikuwa anasubiri tu. Alikuwa anasubiri kwenye foleni ya kupokea chakula, alikuwa anasubiri zamu yake ya kuchota maji, alikuwa anasubiri baba aje. Yaani ni kusubiri na kusubiri.
Baadaye tukapata uhamisho na akasema hatutakuwa tunasubiri tena.
Uhamisho?
Ndiyo, kwa sababu mjomba wetu ni raia hapa, alitutafutia vibali vya kutoka kambini na kwenda kuishi naye. Kisha baada ya miaka kadhaa ndio tukahamia hapa Kokotoa kuanza maisha mapya.
Hatujawahi kusikia chochote kutoka kwa baba.
Pole sana Koba. Unaweza kuacha kuongelea swala hili. Labda tucheze mpira. Mpira huo unakufurahisha sana.
Asante Kiduchu. Kiukweli imenisaidia kuona hatimaye namzungumzia baba. Kumbuka mikono yake mikakamavu, tulivyokuwa tunacheza, ananichekesha mpaka naanguka chini. Ndiyo, kama hivyo Mwenda. Asanteni kwa kuwa hapa kwa ajili yangu.
Lakini nini kingine tunaweza kukufanyia Koba?
Hamuhitaji kunifanyia chochote kingine. Ni furaha kuwa na nyinyi hapa.
Sasa tunatakiwa kutafuta namna ya kuwa na Dachura pia.
Kiduchu, acha kujikuna.
Nawashwa.
Pengine unatakiwa kwenda kuoga.
Sina muda. Inatakiwa tutafute namna ya kumsaidia Dachura, na nadhani najua nani wa kumsaidia. Kikao cha Utu Club kesho baada ya shule. Utu Club, oye!
Oye!
Mahudhurio: Koba, Amani, Nuru, Kibena, Na bingwa Kiduchu, nipo!
Uko sawa Kiduchu? Ngozi yako inaonekana kama vile
Oh, usijali Kibena. Niliangukia kwenye dimbwi tu, nitakueleza baadaye. Sasa, nimemwomba mgeni maalum ajumuike nasi hapa leo.
Mwalimu Molota!
Habari watoto, nimefurahi kujumuika nanyi kwenye Utu Club leo. Kiduchu ameniambia kwamba rafiki yenu amempoteza baba yake. Poleni sana kwa hilo, na nina uhakika nyote mnajisikia vibaya sana. Siwezi kusema kwamba nafahamu kwa hakika anachopitia rafiki yenu katika kipindi hiki, kwa sababu kila mtu huhuzunika kwa namna tofauti, lakini huzuni ni sehemu ya upendo. Mnadhani msemo huo unamaanisha nini?
Kwamba huzuni unayoipata kutokana na msiba ni namna nyingine ya kuonyesha upendo kwa mtu uliyempoteza.
Asante Mwalimu Molota. Nadhani huzuni ni muhimu pia. Nilikuwa najaribu kumfurahisha Dachura na kusahau hilo.
Na mimi nilikuwa namlazimisha kuliongelea swala hilo. Unajua, kuzungumza na mshauri kumenisaidia sana baada ya ajali. Lakini sikutakiwa kulazimisha hilo kwa Dachura.
Mimi pia huzungumza na mshauri hospitali ninapoenda kufanyiwa vipimo.
Huwa unazungumza kuhusu wazazi wako?
Mara kadhaa siwakumbuki vizuri, lakini natamani kuwa nao. Kuzungumza na mshauri kunanisaidia, na kama sijisikii kuzungumza, hunipatia kalamu na karatasi kwa ajili ya kuchora au kuandikia wazazi wangu.
Inapendeza Kibena. Ingawa sio nyote mnaweza pata mshauri, nataka mfahamu kwamba mnaweza kunifuata muda wowote tukazungumza. Sawa?
Samahani Mwalimu Molota, una nafasi ya kuzungumza sasa hivi?
Ndiyo Koba. Twende tukakae kwenye mti ule pale.
Asante
Mwalimu Molota.
Sawa jamani, nadhani tunatakiwa kutafuta mtu kama Mwalimu Molota anayeweza kumsaidia Dachura, mtu mzima na mwenye busara.
Nitalifanyia kazi. Tutakutana kwenye dimbwi la Dachura.
Mambo Toto Tembo, Dada Chura anaendeleaje?
Shh, amelala.
Oh, samahani. Unafanya nini na hiyo neti?
Nasafisha dimbwi lake. Nilimwambia kuhusu kipindi kile ngozi yangu ilivyobadilika kuwa kijani baada ya kutumbukia kwenye maji machafu, na amekubali kwamba naweza kusafisha dimbwi. Alisema hakupata nguvu ya kusafisha kwa sababu ya maradhi ya babake.
Maji ni machafu hayo. Tunawezaje kusaidia?
Sawa, tunahitaji kuondoa mawe machafu.
Ngoja nianze.
Asante Kiduchu. Pia tunahitaji maji safi.
Sawa, ngoja nitaleta. Lakini itabidi nibebe kwa kurudia rudia.
Nitakusaidia Koba. Naweza kubeba maji mengi kwa kutumia kiti changu.
Safi. Sasa kazi inayobaki ni kutoa uchafu uliosalia kwenye dimbwi.
Sawa, itabidi mimi ndio nifanye hivyo.
Dimbwi langu limekuwa safi. Jamani, hamkulazimika kunifanyia yote haya.
Hatukulazimika, lakini tumetaka kufanya hivi Dachura. Tupo kwa ajili yako.
Samahani sana, hatukuonyesha hilo vizuri wakati ule.
Tupo kwa ajili yako Dachura, kwa chochote unachohitaji.
Asante. Nadhani nahitaji huu mwasho wache.
Oh, mimi pia. Nawashwa sana.
Dachura, samahani, nataka kuuliza, lini ilikuwa mara yako ya mwisho kuoga?
Oh, sikumbuki. Ni kama nimesahau kila kitu. Inaweza kuwa ni siku mbili zilizopita, lakini inaweza kuwa wiki iliyopita.
Tunaweza kuwaletea maji safi ili nyote wawili muoge.
Ndiyo, aisee.
Sio rahisi kukumbuka vitu kama hivyo unapopitia magumu, lakini nimegundua nyimbo zinaweza kukusaidia kukumbuka. Nikuimbie wimbo ambao mimi hunisaidia.
Sawa Amani, itapendeza.
Nilijifunza wimbo huu nilipokuwa mdogo kutoka kwenye kipindi cha TV kinachoitwa Akili and Me, lakini nitawimba kwa staili mpya kuchangamsha.
Ninapenda kuwa msafi. Ninapenda kuwa msafi. Njoo uwe msafi na mimi.
Kila asubuhi nanawa uso wangu.
Samahani. Nikilia mlio wa chura, namkumbuka sana baba yangu.
Na lini ilikuwa mara yako ya mwisho kula Dachura?
Sijui. Nipatieni wadudu. Tamu, tamu, tamu sana.
Kwa mmoja.
Mama Ndege!
Mama Ndege!
Habari rafiki zangu. Ehe, Dachura, habari. Pole sana eh. Kibena aliniambia kuhusu baba yako. Pole sana. Na nipo hapa kwa ajili yako.
Asante Mama Ndege. Karibu chakula. Ni njia hii, twendeni.
Asante kwa lifti Toto Tembo. Hii njia ingevunja kiti changu.
Nipo kwa ajili yako rafiki yangu.
Amani, unaweza kutuimbia wimbo huku tunatembea?
Nilidhani hamtauliza.
Nipo hapa kusaidia na kusikiliza, lakini ninajua majonzi yangu. Nipo kwa ajili yako rafiki yangu. Huu ni upendo wako na upendo wangu. Na kukumbuka, kumbuka, kumbuka. Nakukumbuka, nakukumbuka, nakukumbuka. Umekwenda mbali, sijui nafikaje. Maumivu nayohisi ni upendo kwako, ni upendo kwako. Ni upendo usiokwisha.
Nipo hapa kusaidia na kusikiliza, lakini ninajua majonzi yangu. Nipo kwa ajili yako rafiki yangu. Huu ni upendo wako na upendo wangu. Na kukumbuka, kumbuka, kumbuka.
Shangazi Chura! Habari, njoo ogelee.
Oh! Wapwa zangu wachangamfu kama kawaida yenu.
Hiko ni kishindo kidogo shangazi. Babu alikuwa na kishindo kikubwa. Nimemkumbuka sana babu. Nimemkumbuka vishindo vyake.
Nimemkumbuka babu yenu sana watoto. Namkumbuka mpaka naumia. Mnajua hawa rafiki zangu wamenifundisha nini? Wamenifundisha kwamba maumivu tunayoyasikia yanaonyesha mapenzi yetu kwa mtu ambaye hatuko naye tena. Kwa hiyo ni sawa. Nilimpenda baba yangu, babu yenu sana mpaka naumia. Lakini hiyo inanifanya nijue kwamba nimembeba moyoni mwangu muda wote. Na pia tunaweza kumkumbuka kwa kutoa vishindo vikubwa. Wote mmeloa sasa. Ingieni tu, maji ni masafi.
Tutawaonyesha sehemu aliyokuwa anaipenda babu kwenye dimbwi.
Koba, Baraka, njooni, nataka niwaoneshe kitu.
Picha ya baba. Nakumbuka nilivyokuwa namvuta kama hivi. Nilikuwa napenda anibebe muda wote.
Angekuwepo angesema, ndio maana mikono yangu ilikuwa na nguvu.
Lakini mimi niko wapi?
Unaona hilo tumbo langu kubwa?
Wow!
Asante mama. Asante sana.
Nipo hapa kusaidia na kusikiliza,